Tunda anaendelea kutrendi mtandaoni. Bahati mbaya si kwa mambo mazuri. Baada ya kurushiana matusi ya nguoni na Aunty Ezekiel kwa sababu ya shilingi 100,000 ya Bel Air, mrembo huyo wa video ameivaa skendo nyingine. Zimevuja video zikimuonesha akila starehe majini na Kinje ambaye ni mume wa mtu. Kwenye video moja anaonekana akibusiana ndimi kwa ndimi na mfanyabiashara huyo, mtoto wa mwanasiasa mkongwe nchini, Kingunge Ngombale Mwiru. Muda mfupi baada ya video hizo kuzagaa Instagram, Tunda ameandika ujumbe wa kuomba radhi. Amesema, "Okay, tusikilizane kwa haya yanayoendelea. Kwanza naomba radhi kwa watu wote kutokana na video zinazosambaa mtandaoni. Sielewi kwa nini ameamua kufanya hivi muhusika mwenyewe, lakini naomba radhi kwa watu wangu wote wenye mapenzi mema na mimi, na hiyo ni mistake tu ilitokea na ilishapita kitambo. Naomba radhi kwa kila inayemhusu, na pia nashangaa kwa nini ameamua iwe hivi na wakati mimi na wewe zilishaisha tena kwa amani kabisa bila ugomvi wowote. Sio muda wa kulaumu tena, nisameheni wote inayowahusu. Nisamehe mke wa muhusika na kila mtu inayomhusu, japo ni vitu vilishapita. Ombi langu pia kwa muhusika, ukiamua achia mpaka na meseji tulizokuwaga tunachati kabisa. Haya mambo yapite kimoja, maana labda una mawazo yako kichwani kufanya ulichofanya. Narudia tena, nisamehewe, nimejifunza kutokana na makosa." Wakati huo huo, mke wake Kinje ni Zuri aishie nchini Afrika Kusini ameandika kwenye Snapchat kile kinachoonekana wazi ni reaction yake baada ya kuona video hizo. Amesema, "Du, emoji za kutoa macho, ngoja nilale, nikiamka nitaliamsha dude." Una mtazamo gani kuhusiana na drama hii mpya? Funguka kwenye sehemu ya comment hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali.